Mkazi wa Bariadi mkoani Simiyu Emmanuel Mbiti amesema wakati wa uhuru alisoma shule duni ya msingi iliyoezekwa kwa nyasi kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la nne, ambapo miaka 62 ya uhuru taifa limepiga hatua kubwa katika maendeleo ya sekta mbalimbali.
Hii ni PPTV habari.
Mbiti ametoa historia ya uhuru mbele ya vijana katika zoezi la upandaji miti shule ya sekondari Salunda. Anasema ingekuwa umri unarudishwa, hakika angefurahia matunda ya serikali ya awamu ya sita ambayo imejenga miundombinu ya elimu.
Enzi ya uhuru ndio nilikuwa namalizia darasa la tatu. Shule mimi nimesomea shule ya majani la kwanza mpaka la nne, imeezekwa kwa majani tena ya tope. Lakini ukilinganisha sasa hivi, ukiangalia shule zilizopo hapa, iliyopo hapa Salunda, ingerudi ujana, nafikiri ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu watu walikuwa naugua, hospitali ilikuwa hakuna.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru anazindua kampeni endelevu ya upandaji miti katika shule mpya ya sekondari Salunda na kutoa maagizo ya upandaji miti kwa halmashauri zote.
Na leo miti tuliyoipanda ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 62, lakini pia ni sehemu ya maelekezo ya viongozi wetu kupanda miti mingi katika maeneo yetu. Tuitunze hii miti, lakini mwisho wa siku tunataka tuione hii miti inashamiri.
Miti. Tunapanda miti lakini tunaifuatilia kuhakikisha hiyo miti inakuwa na inaota vizuri. Hata mkifika Sengerema kule shule ya msingi na maeneo mengine, kila mti ambao uliopandwa umekuwa na unaendelea vizuri. Na mimi nafuatilia, nafanya ziara nyingi sana, napokagua miradi naenda sambamba na kukagua, je, ile miti tuliyopanda inaendeleaje.
Mhifadhi wa misitu wilaya ya Bariadi Gerald Atanasi anaeleza wakala wa misitu Tanzania walivyojipanga na upandaji wa miti.
Sisi tuliopanda kwenye kitalu chetu cha kimkakati ya mkoa wa Simiyu iko 500,000, ambapo hicho kitalu kinahudumia halmashauri zote sita, ambapo ni halmashauri ya wilaya ya Bariadi, Bariadi mjini, Maswa, Meatu, Busega, Itilima na Meatu. Kwa hiyo kwa kila wilaya tunatoa miche 100,000.
Katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru, jumla ya miti 100,000 imepandwa katika halmashauri ya mji wa Bariadi. Samira Yusufu, PBTV.